Mtazamaji, e bwana Wema bado anapitia changamoto za watu kumwandama baada ya watu kutaka ushahidi kwa muda mrefu kuhusiana na ujauzito wake. Sasa hivi watu wameanza tena kuzusha mengine. Maana hapo awali bwana watu walikuwa wamezusha kwamba Wema Sepetu bwana alikuwa katika, watu walikuwa wanadai kwamba ule ujauzito bwana haukuwa wa kwake na ni kwamba alikuwa amepandikiza, wengine wanasema, wengine wakasema kwamba amenunua mtoto, ameadapt, yani amefanya adoption na vitu vingine kama hivyo. Lakini baada ya ushahidi na video kuvujishwa huko mitandaoni kutoka kwa marafiki wa Wema Sepetu na mwenyewe pia kutia neno kuhusiana na hilo, bwana, hiyo issue tukaona kama vile ikawa imepotea. Sasa this time around bwana, kuna jambo lingine tena limeibuka, na hili liloibuka bwana ni kwamba Wema bwana amekuwa akiandamwa tena kwa mara nyingine huko mitandaoni wakidai kwamba mwanae anaumwa. Yani kuna watu bwana wamezusha tena taarifa nyingine kwamba mtoto wa Wema Sepetu bwana ni mgonjwa anaumwa bwana. Kwa hiyo watu wakaanza kumpa pole, mwanae anaumwa na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ni kwamba Wema sasa hivi tokea alivyojifungua amekuwa shabiki sana wa TikTok hapo, maana hapo awali bwana tulikuwa tunamuona sana Instagram, lakini baadaye akaacha kutumia Instagram. Na yeye mwenyewe hata juzi hivi alivyokuja kutoa statement akasema kwamba Instagram hapapendi sana kwa sababu ameona kama vile kumejawa negativity. Kwa hiyo Wema akasema kwamba sasa hivi bwana yeye anatumia zaidi TikTok, na kweli mara nyingi sana majira ya jioni au usiku sana huwaga anaruka live kupitia ukurasa wake wa TikTok akiwa yeye na marafiki zake nyumbani kwake akiwa analea mwanae na mashabiki huwaga wanajiunga naye. Sasa this time around bwana ameruka jana usiku na amezungumza kuhusiana na baadhi ya vitu, na kikubwa zaidi ni kwamba amekuja kukanusha hizo habari ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni kuhusiana na kwamba eti mwanae ni mgonjwa, yani anaumwa.
Madera, Madera.
Madera Mombasa, eh? Madera Mombasa Ya kumlelea mtoto hayo umepata
Eh, Ntikuni Madera. Kabisa.
Ila yawe yanazipwa.
Ya zipu usipate shida. Jamani, nyewe mtoto wa mwisho apendi shida.
Madishdasha.
Lakini mko poa.
Ya.
Tuko okay.
Akini mwami sana, msalimie my baby, mwambie soon nakuja huko. Eh?
Kabebi kanaendelea vizuri, kako okay, alhamdulillah.
Mungu atakusaidia inshallah.
Maana mara wananiambia mwanangu maskini anaumwa jaba.
Yani mwenyewe
Ninawaje?
Mavideo ni mengi, mara anaumwa, mara Ah, wasamehe tu Wema, si unajua watu kuongea hii mitandao kawaida, na we ni superstar, lazima utasema kwa mambo mengi. Vumilia tu, kila kitu kiko na Mungu na Mungu atakusaidia inshallah.
No, wanakuwa na mambo, yaani wanakuwa na maneno makali sana.
Achana nao Wema, wewe ushavuka huko, we tajiri, achana nao. Ukisema ufuatilie hii mitandao
What is
mkisema ulie na waja.
What is
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba Wema bwana ameamua kukanusha tetesi ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni kwamba mwanae anaumwa. Kwa hiyo amedai kwamba mwanae yuko poa, yuko salama salimin, ana afya njema. So it is what it is, hivyo ndivyo mambo jinsi yalivyo, lakini pia vile vile issue ambazo zinamuhusu Wema ni nyingi sana. Naam mtazamaji, nadhani habari ya Wema Sepetu bwana bila shaka itakuwa imekugusa, imekufikia na unaelewa kabisa nini ambacho kinaendelea kwa sasa kumhusu mwanadada Wema Sepetu. Tunaweza kusema kwamba Wema bwana amewaliza, amegusa mioyo ya watu wengi, kwani watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kutokana na kwamba mwanadada huyu bwana amekuwa akifanya vitu kwa miaka mingi hususan katika industry ya Bongo Movie. Na of course moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinagusa hisia za mashabiki zake ni issue ya yeye kuto kupata mtoto kwa miaka mingi. Sasa hivi kama unavyoona taarifa zinazidi kusambaa kuhusiana na Wema kujifungua, na wengi wamesema kwamba mnamo tarehe 12 mwezi Juni itakuwa kama vile ni sherehe ya taifa, siku ya kuadhimisha siku ambayo itakuwa inakumbukwa kwamba ndo siku ambayo Wema alipata mtoto wa kwanza. Lakini kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Wema bwana huyu sio mtoto wake hii sio mimba ya kwanza kupata. Alishawahi kupata mimba hapo zamani au hapo awali, lakini kwa bahati mbaya mimba hiyo ikaharibika. Lakini this time around bwana ndo hivyo tena, Mungu si Asumani, amembless Wema na sasa hivi tunaona tayari yuko na mtoto na amejifungua. Yani ujauzito wa sasa hivi bwana haujaharibika, amefanikiwa kujifungua. So ni kitu kiukweli ambacho kimewafurahisha watu wengi. Watu wengi sana wametoa pongezi. Tumeona video nyingi mno, yani katika habari ambazo zina trend sasa hivi huko Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, ni habari ya Wema Sepetu kujifungua. So ni moja kati ya habari njema. Lakini pia vile vile imekuja kutuonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania wameshikamana kumsapoti Wema Sepetu. Lakini pia vile vile ni kwamba issue ya Wema Sepetu kujifungua imekuja kuonyesha jinsi gani ambavyo, yani imekuja kuleta tena imani kwa Mwenyezi Mungu. Yani wadada wengi sana ambao hawajapata ujauzito wamepata imani tena kwa mara nyingine kwamba kama iwapo Wema amejifungua basi ni jambo ambalo linawezekana hata na wao pia, japokuwa wameteseka kwa muda mrefu kuto kupata ujauzito, wanaweza wakapata. Lakini pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuinua brand au status ya Whozu. Maana Whozu sasa hivi bwana amepewa taski na Watanzania kwamba bwana inatakiwa baada ya kumpa ujauzito Wema, kuna wadada wengine pia hapa mjini na wenyewe pia hawajapata ujauzito kwa miaka mingi kama vile Lady Jaydee pamoja na Diva. Kwa hiyo kuna utani wa hapa na pale, watu wanasema kwamba Whozu bwana apite pia hapo awasaidie hawa wadada nao pia wapate ujauzito. Yeah, so basically bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia hili jambo bwana limeenda mpaka serikali. Tumeona mpaka viongozi wa serikali na wenyewe pia wameingilia kati, wamekuja wamempongeza Whozu pamoja na Wema kupata mtoto. Namzungumzia hapa waziri wa makundi maalum, maendeleo ya jamii, watoto na wazee. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na yeye pia ametoa ujumbe kwenda kwa Wema pamoja na Whozu kutokana na hii issue ya wao kupata mtoto. Kwa hiyo amewapongeza. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba hata Wema, hata mheshimiwa naye pia ameona na ameamua kutoa pongezi. Lakini pia vile vile Mama Dangote na Diamond, yani mtu na mwanae, wote pia wamejitokeza kumpongeza Wema Sepetu. Kwa hiyo so Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume na ni jambo la heri kweli kweli. Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume mwenye afya, hana tatizo lolote, na ni kitu ambacho kiukweli kime make headline huko mitandaoni. Lakini pia vile vile jambo lingine ambalo tumeliona kuhusiana na sakata zima la Wema na Whozu kujifungua, tumeona peji ya mtoto tayari imeshaandaliwa na inakimbia followers sio kawaida tokea jana mpaka leo hii ina takriban followers 60,000. Na mtoto wa Wema tumemfahamu anaitwa Oli Oscar. Bwana, hilo ndo jina la mtoto wa Wema, anaitwa Oli Oscar. Bwana, huyo ndo mtoto wa kiume wa Wema Sepetu na Whozu. Kwa hiyo bwana, wadau wameanza kuifollow hiyo account kwa spidi, lakini pia vile vile kuna mavideo mengine mengi sana yameanza kusambaa tokea kipindi Wema ameanza kununua nguo kwa ajili ya mtoto, anafanya shopping ya mtoto kabla hajazaliwa. Kuna video zikiwa zinamuonyesha Wema akiwa anafanya mazoezi hospitalini siku ambayo anakaribia kwenda leba. Pia vile vile kuna video ambazo zinamuonyesha Wema akiwa yuko na ujauzito wake anafanya photo shooting. Umeona bwana, kwa hiyo kuna vitu vingine vingi sana sasa hivi ndio vimeanza kutolewa, na hii imeonyesha jinsi gani ambavyo marafiki na watu wa karibu wa Wema wanajua kutunza siri. Hizi content zote walikuwa nazo, lakini walikuwa hawajaamua kuziweka online, lakini baada ya Wema kujifungua ndo akaamua kuzipost. Nadhani walikuwa wamekubaliana hivyo na wakakeep promise yao kwake kwa miezi 8 au 9. Ni kwamba hawa watu wa karibu wa Wema Sepetu walitunza hizi video, zimekuja kutolewa kipindi ambapo Wema mwenyewe ameruhusu zitoke. So ni kitu cha kujifunza hicho. Ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo tumewahi kuviona hivi karibuni katika mitandao ya kijamii, hususan kwa mwanadada Wema Sepetu. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.